Meya na diwani wa kata ya Mwananyamala tupo hapa kwenye stendi ya Morocco ya BRT tukishiriki kufanya zoezi la uchafu, na kwa kweli tumeona umuhimu wa kuja kuweka msisitizo wa usafi katika eneo hili, kwa sababu leo toka tumeanza hii kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam tuliwahi kufanya usafi hapa mara moja, lakini leo tukasema tuje hapa. Tulichokikuta hapa kwa kweli kinasikitisha. Kwanza tumekuta kuna mabanda ambayo yapo kwenye mitaro na chini yake kuna uchafu mwingi. Kwa hiyo mimi kama meya nikiwa na mtendaji wangu na wenyeviti wa serikali za mitaa, baada ya zoezi hili la leo tutaweka sasa mkakati wa kudumu wa kuhakikisha kwamba mabanda yote ambayo yako kwenye mitaro yanaondolewa, lakini tutaweka utaratibu sasa wa kudumu wa kuhakikisha kwamba eneo hili linaendelea kuwa safi, sio tu kwa sababu ya leo, bali kila siku. Na tayari baada ya zoezi hili tutaongea na kina mama lishe ambao wanafanya shughuli hapa na wale wote wanaofanya biashara katika eneo hili kuhakikisha wanaliweka katika mazingira ya usafi. Mimi niseme utaratibu ni ule ule kwamba wananchi wale watu wote hawaruhusiwi kufanya biashara kwenye maeneo ya road reserve ama mbele ya duka la mtu. Kwa hiyo yule ambaye amerudi katika hilo eneo aelewe kwamba kampeni ya kuwaondoa ni endelevu, na kwa kuwa wamerudi, siku yoyote, siwezi kusema saa wala dakika, tutafika na tutawaondoa.
Kwa jina naitwa Ikunda Lima, afisa mtendaji. Naitwa Ikunda Lima, afisa mtendaji wa kata ya Mwananyamala. Kama alivyoongea Mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata na mstahiki meya wetu, maelekezo yake sisi tutaenda kuyatekeleza kuhakikisha kwamba tunawapanga watu wote walioko kwenye eneo hili kwa kufuata utaratibu ambao manispaa inaelekeza. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kwetu, tutaenda kuangalia ni sehemu gani ambayo tunatakiwa kuifanyia kazi na tukaifanyie kazi mara moja.
Sana waandishi wa habari, leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ambavyo kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla alivyoelekeza ni kwamba zoezi la mwisho wa mwezi huu tulijikita kwenye maeneo ambayo ni smart areas, maeneo ambayo ni njia kuu za katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kwa leo tulikuwa tumegawanya timu. Kuna timu ambayo imeanzia maeneo ya airport kuja Kamata, lakini kuna timu inafanya barabara ya Mandela, tunafanya barabara ya Morogoro Road, Ali Hassan Mwinyi kuanzia Sarenda, lakini kuanzia Ocean Road. Kuna timu nyingine imeanzia mahakama ya Kisutu kuja Bibi Titi na inahitimishia Clock Tower. Yote haya ni kwamba ndani ya wilaya ya Ilala, hapa ni maeneo ya katikati, lakini kuna barabara za kuanzia Majumba Sita kuelekea Kinyerezi, maeneo yote muhimu yale ambayo yanatumika kupitika kuingia katikati ya jiji, yote tumejipangia kufanya usafi, na tuliwagawanya wakuu wa idara, kila mkuu wa idara na timu ambayo alikuwa anaisimamia. Mkurugenzi wa jiji ameanzia kule na baadaye tumeungana hapa. Lakini kikubwa nilichokiona, nimegundua kwenye zoezi hili kuna baadhi ya wananchi ambao wanafikiri zoezi hili la usafi aidha ni la viongozi na baadhi ya wananchi wakisahau kwamba zoezi la usafi ni la kila mwananchi. Leo kama hapa tulivyo hapa kwenye eneo hili, nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona maduka yote yamefungwa na watu wako wengine wamening'inia magorofani. Naendelea kutoa wito kwanza kwa wajumbe, mabalozi wote wa maeneo husika, lakini watendaji wa mitaa, kata, wenye viti wa serikali za mitaa, ni lazima sasa tuanze kupita, kwa sababu kampeni hii ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam tulivyoanza, tulisema eneo hili la Ilala ni eneo la kibiashara. Tunataka kila mfanyabiashara kwenye eneo lake la biashara afike mapema asubuhi saa 12 afanye usafi, na akishakamilisha anaruhusiwa kufungua biashara zake. Lakini nilichokiona ni kwamba watu sasa wameanza tena kutegea, kwa sababu kampeni hii hasa ya mwisho wa mwezi hii ambayo tulijiwekea maeneo smart area ambayo mengi ni yale ambayo yanazunguka biashara mbalimbali, tumeona baadhi ya watu wamefunga maduka mpaka sasa hivi, jambo ambalo kwanza sio jema kwa uchumi wa nchi yetu. Tunategemea kwamba wafanye usafi na kufungua maduka, kwa sababu kuna watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali.
Ya nchi, ndani ya nchi yetu lakini na nje ya nchi, ambao wanategemea kupata bidhaa. Sasa unavyojifungia ukiogopa, sijui wanaogopa nini. Lakini jambo lingine ambalo nimeliona kwenye zoezi la leo, nimepita eneo lile la Mnazi Mmoja nikiwa na wenzangu, tumekuta kuna baadhi ya vijana wanalala kabisa, yani ni sehemu wanaishi, wanapika, wanaanika nguo eneo lile la Mnazi Mmoja. Bahati nzuri baadhi nimewakuta pale na wengine tumewahoji. Kuna binti ameeleza mpaka amezalia pale. Kwa hiyo unaweza ukaona hatari iliyopo katikati ya jiji, na wengine wanatumia bangi, madawa ya kulevya ambao pia wanaweza wakahatarisha usalama wa eneo husika. Kwa hiyo wito wangu nimeelekeza watumishi wetu hasa wa ustawi wa jamii, mwanasheria wa halmashauri ya jiji kuhakikisha tunafanya operation ambao tutawachukua wote, lakini si operation kwa sababu operation hizi ambacho nimegundua tunaweza tukawa hatutibu mzizi wa tatizo. Tunakamata wale vijana ambao wanakuwa wanazurura mjini na kuwarudisha kule walikotokea, lakini mwisho wa siku kuna watu wanaowaleta. Kwa hiyo lazima tunavyowapata hawa tuhoji ili tupate mzizi wa tatizo, tujue nani anawaleta na anawaleta kwa manufaa gani, kwa sababu walio wengi wanawaleta kuja kuwatumikisha, wengine wanadanganywa kwamba wanawaleta huku kuja kuwapeleka kwenye shule za international kwamba wamepata ufadhili, na wanawarubuni wazazi wao kule vijijini. Anavyofika hapa mtoto anakutana na kitu kingine, ni utumikishwaji na unyanyasaji. Wanaanza kuwapa biashara za kwenda kuuza na baadaye wanawaletea mauzo jioni. Kwa hiyo ikifika sehemu mtoto amezoea mjini, anaona kwamba hiki anachofanyiwa pengine anatumikishwa kwa ajili ya chakula, anaamua kuachana na huyo mtu, anarudi barabarani yeye mwenyewe. Kwa hiyo unajikuta wanajiingiza kwenye biashara na wengine wanapata madhara makubwa. Kwa hiyo wito wangu nimesema kwamba ni lazima operation hizi tutazifanya katikati ya jiji, tuwapate wote hawa, lakini wakati huu tutakuwa tunatibu tatizo. Lakini pale Mnazi Mmoja nimeelekeza pia kuna askari ambao wako pale. Nimesema wale askari wasihamishwe, wale ndio tunawataski. Sitaki kuona mtu analala pale anaanika nguo pale. Cha kwanza nikikuta nitaanza na wale askari, watakuwa wamejifukuza wao wenyewe. Lakini jambo lingine la muhimu sana, ndugu zangu wafanyabiashara ndogo ndogo katikati ya jiji la Dar es Salaam, ninaendelea kuwasihi serikali hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan haina nia ya kuwaumiza kwa namna yoyote ile, lakini tumetengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara ndogo wanapelekwa kwenye maeneo rasmi. Mheshimiwa Rais ana nia njema, anayo pesa ambayo ameitenga kwa kuanzia kama bilioni 43 na ushee. Anataka kuwezesha wafanyabiashara ndogo ndogo, hasa wale ambao hawaangukii kwenye mikopo hii inayotolewa na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu mikopo ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ile 10% inalenga makundi muhimu matatu: watu wenye ulemavu, vijana wenye umri kuanzia 18 mpaka 35, lakini na akina mama. Lakini kuna kundi lile ambalo liko nje ya umri huo, anataka wawe kwenye maeneo rasmi ili iwe rahisi kuwasimamia. Maana yake fedha hizi zitakavyotoka tuweze kujua wako wapi, wamepatiwa kina nani, na kufuatilia maafisa biashara wetu waweze kufuatilia biashara zao namna zinavyoendelea, kuwapa ushauri, kuwasaidia mawazo. Mwisho wa siku tunataka na wenyewe wabadilike, wakue, wawe wafanyabiashara wakubwa. Tuachane na maeneo haya ambayo yamekatazwa, ambayo tumewatoa. Kuendelea kuwa kwenye maeneo haya ni kutaka kupambana na serikali ambayo sio nia yake. Na mimi ninaelekeza kwamba kwa wale wachache wanaotaka kuondoshwa sio bila ustaarabu, kwa maana kwa shuruti, tutafanya hivyo, kwa sababu kama mtu umemtoa hatua ya kwanza lakini bado anarudi, au mtu mwingine yeyote, kwa sababu ipo taarifa ambazo zinaelezwa, Wale wengine tumeshawatoa, tumeshawapa maeneo rasmi, wanakuja wengine. Sasa tunataka wafanyabiashara wanaohitaji kufanya biashara wafike halmashauri ya jiji. Kuna dawati pale limeundwa chini ya mkurugenzi, wataelekezwa maeneo ya kwenda kufanya biashara, kama ni vijana wapya wanaanza biashara, lakini wasiende kwenye maeneo ambayo yamezuiwa kwa mujibu wa sheria, vinginevyo tutachukua hatua kali za kisheria. Kwenye majengo haya marefu haya ambayo yako katikati ya jiji la Dar es Salaam, tunataka majengo haya kwanza yapigwe rangi, lakini mbili, tunataka yawe na taa ambazo zinawaka usiku wote, ili mtu akipita hapa maeneo haya yawe safi. Na tunataka pia tuje na mpango wa kuwezesha pengine majengo haya marefu ikiwezekana yaanze kuwekewa CCTV kamera. Tunataka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hasa Ilala, katikati maeneo yote ya biashara, tuweze kufanya biashara masaa 24. Inawezekana. Zipo nchi zingine zinazofanya hivyo. Tunachotafuta ni usalama. Kwa hiyo wale wenye majengo marefu ambayo yako kwenye maeneo haya yote ya smart area wahakikishe majengo yao wanapiga rangi. Na nielekeze mhandisi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, maafisa mipango miji, mkurugenzi wa jiji, tuhakikishe tunapitia sheria zetu ndogo. Hatuna nia ya kuwabuguzi, lakini wakati mwingine kupendezesha mji pamoja na kufanya usafi ni pamoja na majengo haya yaonyeshe hali ya kuvutia. Haitakuwa ina maana unakuta jengo limechafuka, limekaa muda mrefu, miaka zaidi ya 10, 15, halijawahi kupigwa rangi, rangi imebanduka, mwenye jengo wala hajali. Hatuwezi kuruhusu hali hiyo. Tunataka mji wetu uwe ni mji wa mfano. Tunataka jiji hili la kibiashara, kila mtu akifika alione kwamba ni jiji la tofauti. Hilo la pili. Lakini lingine, tujiepushe na utupaji taka ovyo. Wale wote wapita njia tunaopita, wenye vyombo vya usafiri, hakikisheni maeneo mengi tumeweka dustbin. Lakini ninachojiuliza, tunaweka dustbin, tunavyorudi tunapita dustbin hizo hatuzioni. Kwa hiyo wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa, mabalozi, tuhakikishe dustbin hizo tunazozitoa kwanza zinatobolewa, lakini pili ziwekewe minyororo na kuwekwa kwenye maeneo maalum ili zisitolewe hizo dustbin. Wale wanaotoa taka wakija wanabeba dustbin, wanamwaga taka kwenye gari na kuirudisha mahali alipoitoa, ili zoezi hili la usafi liweze kufanyika kama inavyotakiwa. Lakini kama tutaona mtu anatupa takataka makusudi, tunataka tuingie mkataba na kampuni ambazo zitatuwezesha kusimamia. Mbona Moshi wameweza? Kwa nini sisi tunashindwa? Kwa sababu kuna wakati unasikia watu wanasema kwamba tunalipa hela kwa ajili ya taka. Kwa hiyo kuna kampuni ambazo ukilipa hela ndio uchafue kwa makusudi. Lazima tuwe wastaarabu, tupeleke taka mahali panapostahili. Uone ni aibu kutupa kitu, kwamba unakunywa maji, unavyomaliza maji unarusha tu kopo. Sio ustaarabu huo. Au una kitu chochote umenunua, una naironi, ukimaliza unarusha tu kwamba umemaliza kazi yake, una gazeti. Huo sio ustaarabu. Ni lazima tustaarabike, wana Dar es Salaam. Sisi tuwe wa kwanza. Ukimwona mwenzako anarusha kitu barabarani, kwanza mseme hapo hapo, usimwache. Usisubiri mpaka kiongozi ndio aje afanye hilo. Hili liwe ni jukumu letu sote. Tukifanya hivyo, tutalifanya jiji letu kuwa safi, lakini itatuwezesha kujiepusha na magonjwa ambayo sio ya lazima, magonjwa ya mlipuko yanayosababishwa na taka. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, wana jiji la Dar es Salaam, wana Ilala, ninawaomba sana, ninawasihi wafanyabiashara na wasio wafanyabiashara, wale wanaoingia katikati ya jiji la Dar es Salaam, tuhakikishe tunatii sheria bila shuruti. Hatutasita kukuchukulia hatua pale tutakapokuona unachafua kwa makusudi, kwa kisingizio kwamba ninalipa hela.
Hela yako hata kama unalipa sio itutese sisi, lakini hata wewe mwenyewe hebu ona fahari kulifanya jiji kwamba wewe kuwa sehemu ya jiji kupendeza. Hilo ni jambo la msingi sana. Wakati ameendelea kuhamasisha na sisi wasaidizi wake tutahakikisha hili tunalisimamia. Lakini lingine la mwisho na la muhimu sana, ndugu zangu waendesha boda boda na bajaji, nimeshakaa na viongozi wenu sio mara moja, mara kadhaa tumeelekezana, tumepeana vituo katikati ya jiji, na karibu wiki sasa halmashauri ya jiji hata jana walikuwa wanapita na matangazo kuvitaja vituo vile ambavyo vimetolewa katikati ya jiji. Lakini tuna vituo ndani ya wilaya yote ya Ilala. Haturuhusu upakiji holela wa pikipiki na bajaji. Haturuhusu upakiji holela wa pikipiki na bajaji. Kuna mbili niliziona hapa zimeshaondoka. Tunataka tuende kwenye maeneo hayo rasmi. Viongozi wenu tumeshawataski, lakini lazima jambo hili tulifanye na watu ambao pia watakuwa waeledi. Tutaanza kupita sasa kuwaondosha wale wote ambao wako nje ya vituo vile vilivyopangwa. Tunataka usalama wa jiji letu, tunataka wafanyabiashara wa bodaboda na bajaji wawe kwenye vituo, ili wale wanaotumika kwenye mambo ambayo sio mema kama ya uhalifu tuweze kuwashughulikia kirahisi. Bila kufanya hivyo, jambo la ulinzi na usalama linakuwa ni gumu, kwa sababu katikati ya waendesha bodaboda wengine wanajidai ni waendesha bodaboda, lakini wanalao jambo. Hatuwezi kuruhusu. Eneo hili ni eneo la kimkakati, ni eneo la kibiashara. Haturuhusu wafanyabiashara wanaotoka nje ya nchi kuona kwamba wilaya yetu ya Ilala ni wilaya ambayo imejaa matapeli na wezi. Hili tunaweza kulifanya na tunaweza tukaaminika zaidi, kwa sababu biashara saizi zinafanyika mpaka kwenye mitandao. Kuna watu wanatumwa kupeleka mizigo. Sasa usipokuwa mwangalifu, maana yake watu watatapeliwa kupitia kundi hili ambalo sio waaminifu. Tuna nia mfanye biashara. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wanataka biashara hizi tuzisimamie na kuziratibu, zifanyike katika mpangilio ambao ni sahihi. Kwa hiyo naomba kuanzia leo wale wachache ambao bado wako kwenye maeneo ambayo sio rasmi wanapaki holela waende kwenye vituo vilivyoainishwa, au wawaone viongozi wao wa shirikisho la waendesha bodaboda ambao kwa kweli wameendelea kutupa ushirikiano, na wao pia wameendelea kupita kutoa matangazo, na mtapata uniform maalum ili tuweze kuwatambua. Ninawashukuru sana.